Welcome back to my channel, Iyano Show KE. I just want to thank you for my new subscribers for whatever country you are. I just want to say thank you. So guys, there is a trending video that I'm going to put across about Kenyan Gen Zs giving the eulogy before the protest which we are programming tomorrow, 25th of June. So these Gen Zs have come, they are gone viral on TikTok, giving their eulogy before the actual protest, saying that they may never come back, or the people who will write the eulogy should not find any difficulty in writing the eulogy. So these are the eulogies of some of the Gen Zs that have wrote their own eulogies on TikTok. So back to you, what is your take on this Gen Zs of Kenya giving the eulogy before the actual date of protest, which is programmed tomorrow? So guys, if you're new here, kindly subscribe, like, comment and share.
Na ndio waamini wa Kenya walikuwa serious na hii story. Imagine kuna mtu ashatengeneza eulogy already bana jo. Unajua bana, mimi nilikuwa nadhani ni jokes manze. Kumbe ilikuwa serious vibaya sana. Imagine kuna huyu boy anajiita David Wachira. Msee ameenda bana akakaa chini akatengeneza eulogy yake bana. Na cha maajabu ameweka sunrise na sunset dates zote bana. Yaani mtu ashajua mpaka time atadedi na siku atadedi bana juu. Si tulidhani ni jokes. Devi ameichukulia serious manze. Ndio tukisema yenyewe ogopa wa Kenya. This is the best reason ya kuogopa wa Kenya manze. Mtadhani wa Kenya wana joke, kumbe kuna wenye wako serious bana. Mimi na Devi amenishtua vibaya sana manze. Alafu kuna mtu anasema there is power in tank. Power in tank aje sasa bana, na wengine wetu hata tujaomoka bana. Wengine wetu watu tunaomba tu tupate gari bana, na bado hatujapata. Kwani kikuja kwa kitu mbaya ndio ulimi huko ana power kwani? But Devi bana, jua tukuombee hivyo manze. Tunakemea hiyo shetani ya kukufa mapema bana jo. You will live and see your children, your grandchildren grow and become successful manze. We will not die young bana jo. We, lakini ogopa wa Kenya bana. Ona sasa huyo already ashajitengenezea eulogy yake bana. Nani anaweza fanya hiyo kwa nchi gani lakini surely?
Gen Z joke too much bro. Kwamba wanajilipia hela yao mochwari, in case of anything washalipa. You know?
Wasisumbue familia.
Wasisumbue familia. Bro, mwingine ashajiandikia mpaka nini? Ashajiandikia mpaka eulogy.
Eulogy.
Amina Rabah.
Ndio.
Amina yule Rabah yule, unamfahamu?
Ndio. Naam.
Ashatengeza portrait yake ambayo itawekwa pale kwenye sanduku yake. Si mimi ndo nakushow bro.
Serious? But why?
Bro, hawa si binadamu.
Si kesho ni siku tu kama siku nyingine. Ni siku ambayo Wakenya wana demonstrate their constitutional right Peacefully.
peacefully. Lakini nashangaa kwa nini wamejiandaa hivyo. Mimi najishangaa.
Sasa majenzi, mimi kama kuna kitu ambacho sipendi kujoke nacho ni uhai. Eh? Ati mtu anifanyie jokes aniambie, hey, unajua kesho unaweza kosa. Hapana, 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 hapana. And I'm very careful. Personally, I'm very careful na kile ambacho ninakisema because I believe mimi sasa ni wale watu ambao wanaamini in the power of the tongue. Kile ambacho unasema, ukisema aki mimi ni mjinga, mimi ni mjinga sana. Imagine kuna vile tu ujinga wako tu utajitokeza in one way or the other. Eh? Ukisema hata hii kazi, hata hii biashara naweza funga. Hii biashara hata naweza funga. My friend, you never know. There is a way. The power of the tongue ni kitu ambacho hawezi ukalenga. Ulimi wako uko na nguvu sana. Sasa mimi nazungumzia nini? Mimi niliona jana majenzi wetu, watoto wetu, brother zetu wakijoke, sio kama ni joke kama wako serious, wakijoke kuhusiana na maandamano ya kesho. Wanasema kwamba kesho tunakula lunch State House, alafu supper tunakula Sayuni. Sayuni ni binguni. Ya kumaanisha kwamba kesho wanaandamana, wanaenda State House, alafu wanauawa, watakuwa binguni. Why are you joking with those? Mbona mna joke na kifo haki? Mbona mna joke na kifo? Naona wengine wanasema hata tukiuawa at least mzazi wangu atapewa 2 million because ya baba ya Ojwang. Wazazi wetu watapewa milioni mbili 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 mbili. And to make matters worse, sasa kuna wale ambao washatumia, kuna dem moja anaitwa Ann Mwangangi. She's a mortician. Yeye huwa anafanya kazi kwa mochari na anajulikana sana because ako very popular on social media, especially TikTok. Sasa Ann Mwangangi anasema kwamba kuna watu tayari washamtumia pesa, wameweka deposit. Yeah? Sasa Ann Mwangangi akafikiria because anauza bidhaa za urembo, wale mavijana wamemtumia zile pesa ili waweze kununua nini? Bidhaa za urembo. Wakamwambia sisi tumeweka deposit ya mochari. Tumeweka deposit ya mochari, utuwekee space because tunajua tunakuja mochari. Yeah? Sasa why are we joking? Mbona okay, majenzi, surely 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 as much as tumeona maandamano, vijana wakiuawa, wengine wakitoweka, wengine wakijeruhiwa, why would you joke with death? Aki imagine kifo kama ushaipoteza mpendwa wako, if you have ever lost a loved one, a loved one, mtu ambaye unampenda, ni mtu wa karibu, umempoteza, amefariki, imagine kifo si kitu cha kufurahia. Wengine wetu huwa tunatamani sana wazazi wetu wangekuwa hai, especially yani ungekuwa tu mama yako ako hai, unamuona hata kama ni mzee, hata kama ni mzee umuone, haungecheza na kifo rafiki yangu. Sasa kusema ati kesho tunakula lunch State House alafu supper tunakula binguni Sayuni, tuko tayari kwenda, hapana. You don't take the joke too far bwana. Mimi sijafurahia. I don't even find it funny at all. But anyway, wewe amini kile ambacho naamini. But as for me, I believe there is power in the tongue. Me, I remember kuna wakati niliambia mtu and it was just a joke, na si mara moja. Nimesema kitu na ulimi wangu. Amini usiamini, kile kitu kinakuja kutendeka. So right now I'm very careful na kile ambacho ninasema. So wacha niseme hivi, I'm prosperous, niko na pesa, nimefaulu, I'm healthy. Wewe jizungumzie vitu vizuri, bali za kusema kwamba tunakuja Zayuni kesho, mnaenda Sayuni na nani?
Oya, kesho tuko locked.
Tuko locked.
Tuko tune.
Tuko parliament.
Tutafika huko.
Kenya lazima iokoke.
Ati wanalia aji. Ati kesho mnatuplan kutumada, atumadiki.
Mochari tumeenda mara zote.
Sisi ni unkufable. Oh.
Nadhani tumepeleka wangapi?
Msishangae mkituona huko.
Nadhani tumepeleka wangapi ba?
Manze tuko ready. Kesho tunaenda kusafisha Kenya.
Wanatuacha bado tuna success. Tunakomboa nchi.
Kesho tunaenda kukomboa nchi. Nchi iko pabaya.
Afande.
Nchi inaenda kuzorota. Nchi inaingia ingia.
Afande. Here we come. Wait for us.
Kesho we piga zoezi, piga zoezi ya jioni.
State House. Piga zoezi.
Piga gym, piga push ups.
Hebu oneshe maumivu.
Maumivu, hata kama uko na maumivu una vocalize.
Nimechoka, nimejileta police station. Wewe Wajackoyah, I feel so high, like a plane in the sky. Don't ask me why. Ah! Ah! Ah!
Msee amebidi ameongelesha nani Kimathi, kumwambia ni ngori tuliuliwa 25th man, 25th June. So tutakuwa hapa we gangari namcheki.
Gen Zs, Gen Zs around this country, kuanzia county 001 hadi 47. I want to tell you this and I want to urge you. Kesho ni Wednesday. Kesho ni Wednesday na unajua kesho tunafika wapi? I want to tell all Gen Zs. Kesho saa 1:30 ikupate kama ushajitayarisha. Mask number 1, flag number 2, number 3 mafuta ya salad pake kwa uso, juu unajua pale ni kubaya, tunaenda kumenyana. Ile ni kama uo, ile ni kama uo, ni kama deadline, ni kama uo, ni kama final kesho. So chukue bandera, flag number 1, mask, water, bundles na simu na mafuta ya salad. Ukishapaka kwa uso uko sawa, uko safe, utakuwa safe. Na kesho maandamano tunaanza asubuhi mapema. By saa 2 tutakuwa tumeshafika town. By saa 2 tutakuwa tushafika town. Hata kaunti zingine tungetumia pesa, lakini jumkumbali muanze tu kumaandamana huko kwenyu huko. Kesho ni mapema. Na kesho maandamano inaanza saa 2 hadi saa 2 usiku, 12 hours non-stop. Na kesho kama uko, na kesho kama we polisi mwenye utakuwa na kilu utajaribu kushoot mtu, tukikukamata my friend, tukikukamata ujue ni kifo, hakuna kitu kingine, ni kifo. Ujue ni kifo. I want to tell Mr. Ruto, Mr. Ruto, if ukijaribu kutoa amri yoyote eti shoot to kill, sawa, toa amri ya shoot to kill kama utaua watu milioni. Juu pale town tutaingia kama over 500,000 people. Tutaingia town. Tukishaingia town tunaanza na parliament. Tukitoka parliament tunaenda kwa City Hall. Tukitoka kwa City Hall, State House direct. Tunakuja hapo. Tuone venye itakuwa. Tuone na hao mapolisi wako, tuone kama utaua watu wote. Ubaki peke hapo, ubaki peke hapo hapa Kenya. We shall see. We shall see. Gen Zs kama kawa kesho saa 2 tupatane town. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Number 1, flag, water, mask, salad, bundles, simu. Kwisha.
William Samoei Ruto, tunangoja tu usome budget. Ufanye makosa, usome budget vibaya. Wewe pale parliament tutaingia. Sisi kama wana Gen Z tulikula mchele ile wakati. Sasa tutarudi kuosha vyombo. Wewe usome tu budget vibaya, tumengoja tu hiyo tu, hatuna haraka. Usome tu vibaya, na hiyo ni onyo. President William Samoei Ruto, narudia nikikwambia, tulikula mchele parliament yenye haina chumvi, tutarudi kuosha vyombo. Wewe jaribu tu kusoma budget vibaya, wananchi waendelee kunyanyasika hapo wakiumia, wewe ukikula na tumbo yako, ukisikia mzuri na familia yako, na watu wakiumia. Wewe William Samoei Ruto, haya, na nakuonya wewe, fanya Wakenya wa kuheshimu, usifanye Wakenya wa kuogope. Wewe ni binadamu, uko na familia. Usianze kutishia watu ambao walikuchagua. Tukakupigia kura na kukuweka huko. Wewe umefika huko, wewe umepanua tumbo yako peke yako. Umepanua tu tumbo yako peke yako.
Hautaki kujua, kazi yako ni kuongeza tu, unadanganya hapa watu tu umetenga, mara umejenga sijui maploti, mara nini umejengea nyumba. Hiyo nyumba mbona hatuonangi? Iko kwa watu wenye hawajui, wenye hatujui. Hapa nani mwenye ashaipata nyumba? William Samoei Ruto. Jaribu kufanya Wakenya wakuheshimu. Wewe unataka kufanya sisi tukuogope kwa nini? Na sisi hatutokuogopa. Sisi kama wanajenzi tuko na wewe hapa na hapa. Sisi ndio tutakung'oa hapo. Sisi kama serikali nyingine imeshindwa kukutoa, sisi tutakutoa hapo. Sisi wanajenzi, sisi ndio dawa yako. Sisi. Kumbafu wewe. President William Samoei Ruto, kaa chini, ujikalishe mkutano. Ujue ni nini kenye utafanyia Wakenya. Kwa sababu usipochunga 2027 wewe uko home. Uko nyumbani asubuhi na mapema. Na si ati hivyo, hiyo ndio maombi ya Wakenya. Usipobadilika wewe utaenda nyumbani. Utaenda nyumbani. Hata ujifanye mzuri, mara umetoa Gachagua, mara nini, hiyo ni timu yako. Hiyo ni mambo yenyu bwana. Sisi wanasiasa hamutajaribu kucheza na Wakenya saa hii. Ati mnatudanganya tupiganie wanasiasa. Hiyo ni ujinga. Hizi ni mmekuwa kama macomedian. Mnafanya vituko tukiona hata sasa tunajifanya wewe ni mzuri. Ruto, wewe si mtu mzuri. Na hatukupendi na hatukutaki na hatutawahi kukupenda. Wewe 2027 kanyaga nyumbani.
We want to be clear that 25th June will happen, you like it or not. We want the Inspector General to step up and tell us how 1 million peaceful protesters are going to be safe on Wednesday 25th. We want to know how many goons they are going to parade on the streets on 25th, so that we can prepare the same proportionate force so that we can counter them and run them down. We want to know how many mask sellers they are going to kill and shoot on Wednesday. We want to know how many mobilizers you are planning to abduct before 25th June and after 25th June. 25th June will happen, you like it or not. We're going to march to commemorate our fallen soldiers who died last year and those who have died this year. We're going to march for police reforms. We're going to march to fight for justice. We're going to march to end police brutality forever in this country. So I want to ask each and every Kenyan to come out on Wednesday so that we can march together.
Kesho tarehe 25 ni holiday. Nilisikia yule government spokesperson anasema hakuna holiday. Holiday iko. Na nikasikia mwingine anasema the only person anaweza peana Wakenya holiday out of the government program ni Raila Odinga. Sisi kama Wakenya we are beyond Raila Odinga sahi. Raila Odinga no longer speaks for Kenyans. He speaks for himself, his party ODM and the few Luos who still believe in him. Wakenya wengine sahi sisi tunajiamulia maneno, tunajiamulia vitu zetu sisi wenyewe. Hatusikizi Raila Odinga sahi. Kwa hivyo kesho ni holiday. So wewe mwenye hauko kwa movement ya Gen Z, na hii si kitu ya Gen Z sahi, hii ni kitu ya all ages. Hii si, we are all Gen Zs, hata kama wewe ni mzee sahi wewe ni Gen Z. Kwa hivyo kesho ni holiday na tunakumbuka Gen Z wenye waliuliwa wakati wa vuguvugu ya Gen Z yenye ilikuwa inapinga finance bill. Kwa hivyo kesho ni holiday. Kesho ni holiday. Tukutane kwa streets.